Good evening, guys. Today najua tuko na show. Leo lazima show nao lazima tufanye. Because Bahati seems to be depressed. And I don't know why Bahati is acting that particular kind of weird. Wearing a female dress, just twerking and dancing online. Hiyo ndio mnaita depression. And I'm going to explain briefly. Mbona Bahati seems to be depressed. Why in this particular manner? And why now? Bahati alifanya hivi, akaekelea doo yake kwa betting. Ile doo yote alikuwa amepata kwa Netflix deal, yote aliwekeanga hapo kwa betting. Sisi tukasema hapana, betting inakuanga wizi tupu and we cannot continue this way as a country. I and other influencers wakakimbia huko wakasema this nonsense should be stopped because hatutaki Wakenya waibie, tuibiwe na Kasongo alafu sasa tuibiwe na akina Baha, fellow content creators. Tukasema yes or no, lazima hii kitu istopishwe. Bahati hadi saa hii haamini hiyo kitu yake imestopishwa, haamini. Na utapata kuna msee ako hapa anasema Bahati anafaa kurudishiwa his company in full. Mbona arudishiwe? Nani amemnyang'anya? First of all, umekuwa ukifuata story? Hakuna msee amemnyang'anya kampuni. Chenye si tunasema hatutaki betting ikuwe advertised either on TV or on social medias. Na sasa chenye Baha ulifanya, uliingia ukaanza kujifanya ni ka video una dance, una twerk, sijui unazunguka huku na ulikuwa umevalia t-shirt ya betting. So you are supporting betting. That's not the good way to go. Na unasema wewe ndio una support vijana and you are willing to stand up. Unataka kusimama kiti ya nini? Mathare MP. Watu wa Mathare hawezi kupitisha. Uwaibie pesa through betting alafu sasa unataka acha depression ikumalize, my guy. Huko hatu yuko, my guys, because that is being weak. Yani umekuwa weak, umechanganyikiwa to an extent. You are doing those particular content creation kind of ukipromote nini zako through wearing a female dress. Hey, my guys, this is not the way to go. Even if we want to build a better Kenya, we cannot build a better Kenyan in that particular manner. Wait, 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 wait. Sijaambia kitu. Today we are having a live stream today. Weka bundles. Weka bundles, uweke tu hapo kona. Because tonight, kuanzia saa 2:30 ya usiku, we'll be going live on air each and every particular day, addressing these particular pathetic creators that we are seeing ni kama hatutaki mchoke sana, hapana. Unajua tumetoka huku mbio kukimbizana na Kasongo, sasa tumeingia hii world nyingine, a new world of creation whereby naona creators ni kama wameanza kuteseka, hawana content siku hizi. I don't know. Lazima sasa tutafute a new way of addressing these issues because Bahati umetulia siku hatutaki uendelee in that particular style ya kuvalia thong na unatuonyesha Instagram, "Hey, hello guys, this is my new thong and I'm just working in this particular area with this particular energetic." Hai, Kasongo, si umemaliza kila mtu. Sasa ukifanya Baha ingia depression. Hey, huyo atabakia. Na ako na watoi watano. Watoi watano ukasimamisha betting ya kwake. But betting si better. And I keep on saying this. Betting is addictive and betting is not the way to go. You can invest that particular amount of money. Hata sasa heri uchukue hiyo do uende nayo Vasha tu hiking. Enda tu nayo Vasha, enda uenjoy mandhari. Lakini usichukue hiyo do yako unaenda kuwekelea yote pale kwa betting. Hiyo ni upuzi. That is not the kind of investment yenye tunataka. Na kaa kuna mtu anashinda hapa akikwambia, kuna kadeal fulani kameivana. Sasa hata heri sasa tusikize wale wasee wa forex kuliko sasa tusikize nyi wasee wa betting. Tunajuanga zote wanga zina line the same, zote hakuna pesa mtu wanga anatengeneza, but both of them, hiyo naweza agree na nyinyi. My guys, my guys, hatutaki wachoke sana juu ya kukosa content. Why? And we are here. Acha tuangalie mic yetu kaa ina record. Kuna ka mistake ya upuzi, sijui ilikuwa juzi. Juzi yenye nilikuwa nimefanya. Mi nikawasha kamera hadi receiver, nikaona receiver iko poa. But siku notice my microphone haikuwa imechukua hiyo signal. So ilikuwa ina blink red. Mi nilikuwa naona kaa ni blue. I don't know how. Alafu after doing a short recording, nikagundua my mic iko off. Iko off. So ni poa saa zingine kuconfirmingi. Una confirm kama sound iko poa, kama sound iko okay, na kama haiko okay, badilisha mara that that. That is the way to go. So my people, I was telling you today, kuwa rada sana, kuanzia saa 2 hadi che. We'll be live on air, we will be doing a nice live stream, and we are also remembering our foreign content creator, we call him KK mwenyewe, ambaye ali lose life yake after a short illness. So there is a pay bill that is made. My editor atawekea hiyo picha hapo, na you can unaweza changia tu chenye wewe uko nayo. Let us send him in a very good and orderly manner. Our 10 bob, 20 bob to cover hiyo bill yake ya hosi. Let us cover everything. Let us cover everything at this particular moment. Nimesikia watu wakianza siasa nyingi huku. Yeah? Ati mbona hamkumsupport wakati alikuwa uhai? Mmegojea wakati amededi ndio mmeanza kuongelea historia. We supported the way tulikuwa tunajua. I remember back in 2022, ile time Kibe alimchangishia. And si tulichanga. We changad. Chenye tu tulikuwa nayo. Na Kibe alifanyanga poa kusupport boy child. And talking about Kibe, we are coming back on Twitch. We are opening up another, can we call it a method of doing live stream in Kenya? Twitch. We can use Twitch. Twitch is the same as YouTube, but Twitch iko flexible kiasi. We are going there. Imagine Kenya hakunanga wasee wa Twitch wengi, what we call Twitchers. Huku ni YouTubers na hakunanga live streamers. I don't know why. I want to start that particular culture. Let us grow that particular culture ya ku live stream. Tuache hii upuzi ya kukaa hivyo na make a short videos kama hii ya 10 minutes. No, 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 no. We can do a live stream. Let us do those particular challenges. Hata tuingie tufanye live stream on Twitch ya 72 hours. We can do that particular challenge. Na sasa shida ya Kenya, unaanzanga hivi live stream, Kenya Power wanakusikilia hiyo wivu, wanakunusia kwa umbali, wanakata hiyo nini, wanasema kaa hivyo. You are not going to do this. Kenya Power, mbona mnakuanga watiaji hivi? Kenya Power, I am addressing you. Ukikaakaa hivi, your data provider amekuangushia mneti. Why? But I've been told that Elon Musk is changing the game. Is changing the dynamic. Let us wait. Tuone venye Elon Musk atatupeleka, kama mambo ya kwake itakuwa poa, kama haitakuwa poa. That's the way to go. My people, my people, make sure to like, subscribe and share. Tupatane ile magidhaa. Magidhaa ya usiku. Oh my, what is that? See you.